Mnavyoniona ni mbunge wa wafanyakazi, lakini namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, amenifanya nimetambulika, ameniinua mnyonge, nimejulikana. Kwa sababu gani? Kwa masuala aliyofanya kwa watumishi. Mlioko humu wengine baba zenu ni watumishi, mama zenu ni watumishi, kaka zenu ni watumishi, lakini watumishi ni wengine ni watumishi kama Jaffa alikuwa hapo, yuko TARURA ni mtumishi. Kwa nitakayosema yaliyofanywa kwa watumishi wa Tanzania, mimi sitaki kwenda kwenye mabarabara, sitaki kwenda kwenye nini, kwa sababu mimi nalenga kwamba huo ndo mdahalo. Simama kwenye chako unachokiwakilisha. Dr. Samia huyu kwa miaka mitatu amefungua ajira mpya 81 na 137. Lakini hizo ni ajira zilizo rasmi. Kuna ambazo sio rasmi, nitawaambia baadaye. Lakini aliwapandisha vyeo watumishi 375, 319, ambapo kilikuwa ni kilio cha watumishi wengi. Lakini alilipa malimbikizo ya mishahara, madeni kwa watumishi 142,793. Lakini waliobadilisha kada, nikisema hivyo mnanielewa, unaweza ukawa dereva ukasoma ukaenda kuwa mchumi, ukaenda kuwa mhasibu, ukaenda kuwa askari, 30,924.
Sawa sawa.
Lakini mambo haya kwa mahaba aliyofanya Dr. Samia, ametumia bilioni 329.
Bilioni 320.
Bilioni 329 ndio ameweka kwa watumishi wa Tanzania.
Jamani, mnasikia kile? Hebu mheshimiwa, hebu iseme namba kidogo.
Chapie makofi Mama Samia.
Mheshimiwa, hebu sema hiyo namba kidogo vizuri ili vijana wajue.
Bilioni 329
Ikae kichwani. Bilioni 329 na 6 na 9.
na tisa na tisa kwa ajili ya watumishi wa Kitanzania. Lakini akaongeza mshahara kima cha chini kwa asilimia 23. Tangu tupate uhuru haijawahi kuongezwa kima cha chini kwa asilimia 23. Yote hayo amefanya Dr. Samia.
Tulikuwa tunasikia asilimia 7, 4, 3.
4, 3, lakini yeye alipiga 23. Sasa nasema kaniheshimisha kwa nini mwendesha mada?
Naam.
Haya ndio masuala niliyoingia bungeni nililia nayo. Sasa anavyofanya watumishi wananipongeza mimi, lakini leo naomba niwaambie kupitia mdahalo huu sifa hizi za Dr.
Nashukuru sana.
Samia Suluhu Hassan. Sifa.
Naam.
Lakini sasa vijana niwaambie, nimekaa hapa nimesikiliza, mmelalamika kuhusu fursa, mmelalamika kuhusu kutoteuliwa, mmelalamika kuhusu kutopewa hizi haki zinazotokea.
Jifunzeni kitu kwa mama hapa
Leo naongea na vijana wa Temeke wote hapa, wote, hata yule alianza na wakina Aliabi. Kama nilichelewa kwa ajili ya shule, unaweza ukawa mdogo wangu wa mwisho, lakini waliobaki wote mimi ni mama yenu. Sasa najua naongea na wakina Akbar humu.
na watoto wako.
Sasa niwaambie, Temeke angekuja akasema mwingine, mngesema kawatukana. Ninayesema ni mwana Temeke mwenzenu. Hebu inueni simu za viganjani. Simu nazo. Sasa mmekalia uchumi ambao hamujui kwa simu za viganjani. Masuala yote aliyoelezea mtoa mada ambaye nimekaa kwenye kiti alichokuwa amekaa, kama ukiitumia simu yako vizuri wewe ni tajiri. Yote Mama Samia ameyaweka wazi. Lakini nani anachukua jukumu la kuperuzi kuangalia ni nini kinachoendelea zaidi ya kuanza kuchambana na wanasiasa? Tuache hiyo, tumieni hizo simu kwa ustaha. Mngetumia hizo simu. Mimi toka nimeenda bungeni nilianza kamati ya kilimo na uvuvi, nikatumika pale nikamaliza, nikaingia kamati ya elimu, nimetoka sasa nimerudi viwanda, kilimo na biashara na ufugaji. Kuna fursa ambazo zipo za watoto wa Kitanzania, lakini sisi Dar es Salaam tunaziona kama sio fursa. Sasa moja, yawezekana hatuna muda wa kuzitafuta. Pili, yawezekana tunataka maendeleo ya haraka. Ama wa mkoa nakuomba usimame.
Mmesikia alikuwa na wakina Ali Hapi, alikuwa na wakina Zainab, lakini hajataka maendeleo ya haraka. Leo aliyekuwa naye amekuwa katibu wa wazazi, lakini amekuwa katibu wa mkoa, lakini yeye bado ni hamasa wa mkoa. Kwa hiyo tusipende maendeleo ya haraka sana, twende kwa utaratibu. Baraka zinazokuja kwa utaratibu zinadumu, na ndio hizo Mama Samia anataka kwa vijana wa Tanzania. Mama Samia alianzisha BBT, Build Better Tomorrow. Sasa mimi ni shahidi kwa sababu niko kule. Hii Build Better Tomorrow haijawahi kutokea na haitatokea. Na niwaombe vijana wa Temeke, kimbilia hiyo fursa mapema. Cha kwanza unapewa eka 5 mpaka 10 kwa kupewa hati ni zako forever. Cha pili unajengewa nyumba ya kuishi wakati unapoenda kulima. Mnisikilize vizuri. Cha tatu unajengewa miundombinu ya shamba lako, yote miundombinu. Cha nne unapigwa posho ya kila mwezi ya kujikimu mpaka mazao yako yatakapokuwa yameanza kukomaa na kuuza. Lakini cha nne unalima kitu ambacho tayari kina soko yenye faraia na kuja kununua. Hizo fursa mnazijua?
Jamani, hichi kinachoeleza ni sahihi na ni kweli,
Hiyo fursa mnaijua? Hiyo ndio fursa Mama Samia ninachoona anafanya kwa vijana. Tusitegemee ajira za maofisini tu. Lakini leo Temeke wako watoto wangapi? Ukifika pale Chinangali unataka kulia. Wapo watoto wa Dar es Salaam lakini Temeke hatupo. Naongea taratibu kwa uchungu ili yawaingie. Mko wapi vijana wa Temeke? Mko wapi vijana wa Temeke?
au tunashinda kwenye mitandao?
Na mnashinda kwenye mtandao na BBT iko kwenye mtandao. Tunafanya nini? Kwa hiyo fursa wanachukua wengine. Mimi natamani mtoa mada kama tuongee na mkurugenzi afanye ziara ya kupeleka hawa vijana Chinangali waende wakaone, kwa sababu ukisoma mitandao wanawadanganyeni, oh, kule wameenda wametelekezwa, kule hakuna kitu, hakuna kutelekezwa.
Naam.
Na sasa hivi tumemwambia waziri wa kilimo, kijana anayefika akaleta uzembe toa, wengine watakuja, kwa sababu hiki hakijawahi kutokea, lakini amekifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wako Chinangali leo pale, ukifika unaumia, unasema na mimi angekuwepo kijana wa Temeke. Eka 10 wamepewa na hati zao wamekabidhiwa, lakini wameshawekewa miundombinu ya umwagiliaji, lakini wanawekewa mitandao. Juzi meza kuu tulimruhusu 11 wafunze awatoe.
11. Nidhamu mbovu.
Eti mtu anashindwa hata kuchukua ile mipira ya umwagiliaji kulaza kwenye shamba lake,